So umeamua Caleb is the guy, si ndio? Caleb is the guy, si mimi.
Hapana. Si
Sami, mi ndo mjinga, mi ndo fala hapa juu. Niko hapo. Nimezima, yes, but niko hapo. Unadinywa kwa nyumba yenye niko.
Washa hiyo kitu. Wapenda nao. I don't want peace, man. I want problems, man. I want problem always. Any sort of problem and non-peace. Sasa hivi sina ubaya mko fine. Hata mimi niko fiti, sijui niwaambie happy new year ama happy prayer, Easter holiday, whichever.
Yote nakubalika.
Hata mimi na shoot project yangu hapa, sijui kama mmeona hii sura pa
Ah, nishaiona TikTok.
TikTok.
Ya, hata mi TikTok, umetana naye TikTok.
Lakini hamja subscribe. Ni TikTok tu hamja. YouTube hamjaiona
Ah, tujaona YouTube.
hata kidogo.
YouTube kuingia ni nonsense sana.
Yeah.
Boy, mbona mnatumia wifi ama data?
Eh, hata
Oh, ndo maana hamstay kwa keja moja.
lazima
Hapana.
Oh, ni kutembeleana, mnatembeleana tu.
hapana.
Yeah.
Eh,
Ni yours, ni yours.
Ah, huyu ni mama.
Si umweke kwa keja. Ukimwacha huko away, mtu atamchukua.
Ah, huyo hawezi, hawezi.
Kama bado mnajipanga jipanga, lakini hakuna wasiwasi.
Hawezi.
Sitaki umlete kijana alafu useme mi ndo nilisema.
Mm.
Mi sijasema kitu. Acha niwaonyeshe kwa YouTube juu first of all niko kwa campaign fulani, najaribu sana, nitashare tu na nyinyi.
Mhm.
Maybe mko na opinion towards it, maybe mnaweza sema 1 2 3 towards it, but ndo hii channel
Mhm.
Content
COMRADES FLAVOUR, the only flavor in the city.
Yeah, na umesonga.
Si ni bidii lazima unaona, unaona huku hatunanga time ya kupumzika, huku ni kazi.
Umesonga bro. Mm.
Hata vile unatuona hivi tumetoka, tumeingia Nairobi asubuhi, tumetoka Kisumu. Unaona hapa hata hii video ni everywhere.
Oh, so wewe shoot shoot. Mm.
Ni video ama hii si Nairobi, hii ni Kisumu.
Eh,
So lazima tutembee, tunatembea kaunti nzima, country nzima pia, na pia tunataka kutoka outside country, lakini hatuwezi tembea hivi kama hometown hatujulikani.
Eh. Mm.
Ndio maana we create awareness, na pia huwezi kaa kwa nyumba u expect watu wakujue,
Eh. Yeah.
eh, lazima tu ujitume.
lazima tutembee around. Na mimi nikiwaona naona numbers, na mimi pia hupenda numbers sana, napenda mkini support.
Yeah. Hatuwezi kataa.
Maybe one day nilianza kutembea hivi tukiwa tu subscribers, sasa unaona ni 510,000
Mm.
Eh,
na bado sitapumzika ikifika 10 million. Saizi tunapush agenda important sana kwa hapo, tuna campaign sana in sensitization za ukedi sana sana because kuna
sipumzike.
Ah.
very high rise sana ya HIV AIDS, maybe hamjui, but ni kitu iko.
Mm.
Iko tunajua iko.
Iko tumekuwa pia tukizisoma.
Mlijipima when last? Kama wewe baby girl ulijipima when last ya ukweli?
Ukweli maybe last year.
Last year.
Eh, last year.
Mkuu?
Nitasema kweli, labda 2 years ago.
2 years ago.
Eh,
Lakini niko sure mna practice tabia ya watu wakubwa bila vitu
of course, si ni mama.
Hizo ni vitu normal
bila vitu za watu wakubwa. Yani ni normal, yes, but mna practice without, unajua kitu nimekam kunotice, watu wengi si upata ugonjwa sijui ni juu ya ignorance ama but juu ya a lot of trust.
Eh. Mm.
Saizi una trust huyu maybe na muishi pamoja zile time huko uko sure kuna unajua watu hulala huko,
kabisa. Hapana, lakini si bora tu mtu ana take precaution.
no, huwezi jua labda analala na mtu mwingine.
Mbona siwezi jua, but namwamini. Sidhani anaweza fanya kitu fishy behind my back,
Unajua kwa mtu kuamini mtu ni kukua tu na faith, kukuwa na faith ati tunaweza tembea juu ya maji, lakini labda tio maji huwezi tembea juu yake. So hizo ndo sensitization tunafanya county to county, tunajaribu kuangalia vitu zinakosa na juu we are losing a lot of people kwa HIV AIDS saizi,
especially young people.
young people age 15 to 34 ndiko high. Na nini usherati, nyinyi mnaishi Nairobi, mnajua vile usherati ni mingi Nairobi.
Yeah, tunajua.
Abstaining inashinda watu. Mtu unaenda glass moja ya guarana ushatekwa. Mbona wasichana utekwa hivi haraka?
Eh,
Siko na marafiki kama hao wenye guarana na
niko nao, niko nao.
una advice kweli?
So saizi tulikuwa tuna create awareness na nataka kuwasumbua sana.
Sina.
Are you comfortable kuongea kwa kamera niwaulize tu maswali tu few about HIV AIDS sana sana?
Mm.
Ni sawa.
Okay, but it won't take long.
It won't take long.
Okay.
Tunataka tuna educate mavijana wengine.
Mhm.
We kwanza ni 2 years hujajipima, unafaa uende ujipime. You never know.
Cheki niko healthy.
You never know. Ama nitaanza kutembea na testing kits. Unajua nikileta mnaweza faint. Mami, hebu simama hapa tu dakika moja tu.
Mm.
Niulize tu maswali. Wewe ulisema last year around what time?
Around April.
What pushed you kuenda kujipima? Because most of the time pia kitu push watu ni either you misbehave somewhere ama you didn't trust someone ulikuwa nayo.
Mm. Mm.
Wewe ni nini ilikupush sana?
I didn't trust someone mwenye nilikuwa na yeye at that time.
Si huyo alikuwa?
Huyu tumedate like for 5 months now.
Oh, sasa ni 5 months.
Yeah, ni 5 months.
Eh,
Hamkujipima ndio mwanze hizi tabia zenu? Mlianza tu chua una high note. Ama ulipima na macho, bro?
kitu kama hii.
Yeah, nicheki mama sexy ameiva. Why not?
Utajuaje kaa kuna ukedi ama na sisemi uko nayo? Nataka tu kujua vile Wakenya wana weigh vitu. How do you tell that mtu ako na AIDS ama
Instincts. Instincts zako.
vile instincts, na wewe unatell aje ana AIDS?
Si like ukiangalia mtu healthy unaweza jua mtu healthy.
Okay. Vile unaniona hivi nakaa niko na AIDS ama sina?
Unakaa huna.
Juu unaniona niko healthy.
Eh, unakaa healthy.
Sasa mtu wa ukedi anakaa aje?
Sasa unajua like ndo ujue maybe mtu amegonjeka, like maybe sasa hiyo part ya kuanza kukuwa intimate unaweza jua. But ukiangalia hivi mtu na uso maybe kwa barabara huwezi jua.
Si intimate aje? Kwani watu wako na AIDS wana kiss differently?
Hapana,
Because najaribu kuangalia. Unajua saizi population wanasema iko na AIDS in Nairobi County itself.
Mm. Mm.
Wenye wamejipima. Hii unajua hamjapimwa sababu mko kwa hiyo namba. Ni over 19,000. Na ni watu young au mapainting au wenye wako na furumbanya ama vijana wameungaunga wenye wewe unadhani ati wao ndio ukiwaangalia hawana, au ndio wako nayo tena sana, huwezi jua. Pia wanakula tu healthy maybe, si ni ukweli?
Yeah, ni kweli.
So tunajaribu kuweka hiyo campaign, but having said and done, sijui mpango yetu. Easter mko pamoja ama utakuwa kwenu kwenu?
tuko pamoja.
Hii Easter toka kesho hadi Monday.
Eh, kwanza ni wiki.
Mimi nataka kuwafikiria how to treat you guys because this time nimekuja Nairobi na lazima nilete goodies kwa couple.
Mhm.
Napenda kupatiana goodies, nisiwasimamishe tu hapa bila form. Ni ukweli.
Mm.
Kwanza chukueni simu mnisubscribe COMRADES FLAVOUR. Ndio sasa tuongee, ndio sasa mkuwe mafans. Hiyo ndio first admission to the bar. Ndio tu YouTube hadi uniconfirmie.
Tuingie ingie.
Pita tu mkubwa. Kofiti. Yeah.
Yani hii ishakam yangu ishakam.
Eh, hiyo.
Ndio hiyo hapo.
Okay, then kidogo tu hapa kwa setting.
Mhm.
Pendanga hii on ya YouTube. Sasa
Mm.
asante, subscribed. Niangalie kitu tu dakika moja. Videos. Okay, 11:50 sawa. Kazi sabamba sana. Na msi subscribe. Mna share na watu.
Atashare kwa mabeshte.
5 months. 5 months mbaya. Unajua kila jani huanzanga mdogo mdogo.
Mm.
Na siwezi wa discriminate juu ya 5 months.
Bado tunasonga.
Kuku zimewatosha bana. Si kuku njogo ya kienyeji hii ya 1800 zimewatosha.
Yeah, tukiwa na mama.
Amejawatosha. Tatu. Mnataka kusalimia watu. Waambie wa subscribe. Yaani inaitwa ati?
Yeah, tukiwa na mama hapa hivi sisi wawili imetutosha.
Okay, unajua kupika chapo? Nataka tu niwatreat nifurahie. Hawa si mbuzi, mbuzi hawawezi maliza itawaoza. Unajua kupika chapo?
Sijui sana like sijui sana.
Oh, ugali.
Ya ugali najua.
Kati ya ugali na chapo gani na slap na kuku?
Ugali siku zote.
Lakini unajua lazima mchange. Juu hamwezi kula kuku moja pekee yenu hadi Monday.
So kuna siku ya ugali, kuna wewe unajua kupika chapo, unajua pia siwezi assume na wanaume pia ni wapishi huku nje.
Eh, mimi najua shida ni hapo kwa shape, lakini si bora imekuwa chapo.
Kwa shape unajua kuunda?
Eh, najua kwa shape.
So mkicombine kikolabo mnaweza unda chapo.
I think tunaweza.
Na mtaunda mnitumie WhatsApp. Lakini kolabo haiwezi washinda, si ndio?
Haiwezi tushinda.
Kama huyu anajua kukanda, wewe sasa wakilisha kwa shape. Unajua kukanda, kucheza na unga nini nini hizo zote, kila kitu.
Yeah.
Wewe ni kwa rola hapo, uachie mama. Ucheze kwa rola, usitoe kasongo mingi sana. Toa tu circular tu.
Eh, sasa lakini sasa hapo kwa mafuta ndo kuna shida kidogo.
Mafuta si wewe umesema hapa huna shida.
Eh, kwanza venye uchumi iko, mimi najua kupima mafuta.
Inakuja na mafuta. Sasa nipige mkuu, ile unga ya chapo ilikuwa inaingia how much last time tukiichukua? Tuiweke tu so, si ndio? Sasa tuwapigie hesabu ingine ya haraka haraka, hii Easter yenu ikuwe usiseme hii Easter tunawacha hivyo unless mniaibishe. Unajua kuna pia aibu, kuna watu tu wa kuaibishanga watu.
Sisi sio sisi.
Calculator guys, mniambia hapo chini unga ya chapo ni pesa ngapi? Mamea mjanunua unga ya chapo hata kama mjui kupika chapo. Mandazi ya mnunu amkulangi.
Mandazi ni vitu common common.
Ndazi tumekula like maisha yetu yote.
Acha tuangalie calculator hapa. Haya, tunaenda na unga ya chapo moja imetosha watu wawili, si ndio? For a whole weekend. To so plus unga ya ugali inakuanga
Wanchwani.
Hapo umenote. Niko uchezi na ugali wanchuani, alafu ile mafuta tu ya kupika chapo ni kama hii ya foso iko sawa, si ndio? Achumvi wako nayo chukia, hakuna tunachukua zile vitu si ile kuku serious. Uzuri mi pia ni supplier wa kuku, nataka kuwapatia ile serious. Ah, ile 15 ni ndogo, 18.
2K.
Ah, mimi nawauzia kubwa kuliko hizi zenye zinauzwa huku. Ni mimi nawapatia kuku yangu serious. Unaona ile njogo bwaku ile
Au ile fulani ya 25.
Hiyo ya 20, but mimi nawaachia sasa na 18. Kama watu wangu msiponiaibisha. 1800. Total inakuja 2550. Kasoda hivi ma, ni mzinga masoda. Msiogope.
Yeah, mzee.
Gani? Nani?
Captain Morgan.
Captain Morgan ni pesa ngapi? Unajua mimi kidogo niliacha ulevi. Niko break tu. Nitarudi. Eh. Ni 14.
Iko tu sawa.
Hata tupatie 15.
But iko sawa. Haiwezi pita.
Mtaenda hapo Quickmart 40 50. Chesa. Hii ni weekend mnaenda kujibamba. I'm not promoting alcohol. But ni shauri yenu. Watoto wakililia wembe wapi? 200. Ah, chesa ni 200 Coke, si ndio? Ami naenda na nini?
Coke iko sawa.
Si Coke iko sawa.
Eh, iko best.
Tuko at 4250. Nini inaweza kuwa imebaki kwa hii combination ya watu ya weekend, because tunataka kuwaundia weekend 4250 isipite 5K juu ni 5 months na ni ku appreciate, na hiyo ni pia example kwa the rest, usiache bibi yako. 4250. Guys, tuwaongezee nini?
I think
Na testing kits mbili hii weekend juu sasa wamesema hawajipimangi, si ndio? Mnaogopa kujipima, ni kama mtakula chapo mkijipima, so achana nayo. Nini imebaki? Ah, sasa kwa ati fore fore ni nini? Ni
Bangi.
Hiyo pia mnatumia?
Hapana, hapana, hapana.
Hiyo pia mkubwa asema tu kweli.
Ah, hiyo.
Kidogo mmechorea, so tuiacha at 4250. Nimekubali.
Ah, 42.
Yaani nimewapatia leeway ya kusema
Lakini bado unaweza tuongezea.
Acha tu juu ya out of love nikununulie Casa Buena moja, hiyo ni wine plus 750.
5000 wine.
Sawa.
Reason nawapatia hii, siwapatia ati nawaharibu. Hii ni hii long holiday na nataka hii love, naenda kuwatafuta na nichukue namba yenu. Next year such a time nataka mkuwe pamoja. Next year but one such a time tena mkuwe pamoja. Next year but two. Are you planning to marry each other man our force? Is he a good man?
He's a good man.
If you are married by him today, would you be proud?
I'm not sure.
Bado hujamjua vizuri.
Bado sijamjua vizuri.
Hii yenye hata mjajipimi na niwari. Kwa shade, oh, kuja hivi man. Kuja tu karibu mkuu.
Yeah.
If she was to be your wife today, would you be proud ama you are still not ready?
Hata sahi I'm very proud of her.
When are you planning a move in if in case she has to move in in future?
Sasa unajua sahi tuko shule.
Oh, mko shule.
Eh, tukimaliza shule.
Campus.
Yeah.
I hope si high school.
But sasa si unajua lazima nitamngojea juu ako second year, mimi niko fourth year.
Oh, wewe unamalizia tu na mko.
Eh, mimi namaliza yana. So by the time anamaliza tapata nimesettle mambo alafu we can move in together.
Sasa mimi sina noma. Nimesikia deal yangu ni 5K. But condition yangu ni moja. Hii 5K pia kujangi kirahisi. Mshawacha ni show ya loyalty test? Kenya ziko mingi, hamwezi kosa kama mjawatch any. Ushai watch?
Eh, nishaiona.
Ushai watch? Mimi naangalia simu zenu. If any of you is cheating, mniache ni hii ungakano yangu, hizi stories zitabaki tu za ajabu. Kama mcheat, tunaenda na nyinyi, siwapatii pesa. Naweza wapatia pesa muende sherehe leo usiku, wewe na bwana yako. Mnaweza enda Quiver, nimewaona. Tunaenda kwa super hapo, nachukua hizi vitu vile nimeziandika. Tunaenda Quickmart. Sisi vitu zote ziko Quickmart. Eh, ama Carrefour tu tunasonga tu. Ama Naivas either. Are you ready?
Yeah.
Mbona breathe in.
I'm ready.
You don't cheat?
I don't.
100%. You've never cheated.
100%.
Are you ready?
Very ready. Mimi najua niko clean.
Ushai cheat?
No, I've never cheated on her.
100%.
100%, bro.
Nipe simu ndugu yangu, dada yangu, nipe simu, weka password, nipe simu.
Yeah.
Tuanguke nayo. Ladies first. Leo nataka kuanza na wanawake. Siku saindi nataka kuhang, naiona sana. Salimia watu, shika hata mic wasalimie. Ambia tuna wamiss. Shika zote, shika zote isianguke. Wasalimie hapo kama na chambu. Waambie huwezi waaibisha. Uko shy? Hata mimi niko shy, wasalimie tu. Waimbie hata kama ni msanii na waimbie tu. Mwaimbia boy wako. Mwambie all of me. Sasa ngoja tu.
Saseni guys, I
Unaogopa. Ama hujafika 18 years?
Nimefika.
Na bro uko na underage.
Sana na second year. Second year.
Unaweza kuwa aliingia campus na 12 years.
Hapana.
Umefika.
Eh.
Lakini kama anajua Captain Morgan, yeye amefika hivi. Bi, ulianza kuonja siku gani? Ama ni yeye alikuweka?
Hapana.
Ni wewe tu. Ulianza kitambo.
Si kitambo sana. Eh, si kitambo.
Tunaonjanga daily ama mara moja moja?
Mara moja moja. Kujibamba tu. Kujibamba peke yake.
Kweli.
Mm, kweli.
Haya, tuangalie simu pia, simu pia inajipambanga hapa.
Okay.
Usitense bro. What is the worst that can happen, man?
Namtoa.
Tusikie umeambia watu wangapi uko phone. Nan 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 nan. C U N nan W E T nan wet squat nan B I C Dixon Brian N P U S S Y nan new infection abortion protection P2 pregnant smash river. Niweke hiyo. Kuja na kurudisha simu. Napenda kuangalia simu zote. Sawa, sikuwa na wasiwasi. Kuna mtu tumia hii simu.
Ndio simu.
BNB BIC PUSSY infection abortion P2 pregnant. Na amemake mtu pregnant huko na hatujui. CD condom in STI nudie. Naangalianga words nione gani zinatally kama niko safe. Na mimi niwekee password hapa. Nataka nishikie hizi. Dakika moja tu, moja tu, moja tu. One minute tu. Nataka uniambie kama unajua message kaa hii. I'm so mad at you by the way. Mbona hukuniambia threesome itakuwa na guy? I thought ni dem surely Caleb. Ati relax baby girl, nisha explore ya madem. I wanted to try something new for my birthday and kindly never mention his story kwa anyone. Ati relax utakuwa sawa. 28th March, happy birthday tajiri. Unasema sherehe inaanza saa ngapi? Ati thanks, sherehe ni saa 2 till late. Kuwa ready kunipea my birthday gift.
Tulia, tulia,
Usidhani nimesahau ati we Jack atakuwa around so naona itakuwa tricky kiasi. Ati huyo msee ni lightweight, we umpe tu shout hata Blake usijali.
tulia,
29th March.
tulia.
I'm so mad at you by the way. Mbona hukuniambia threesome itakuwa na guy? I thought ni dem surely Caleb. Ati relax baby girl. Umesha explore ya madem. I wanted to try something new for my birthday. And kindly never mention his story kwa anyone. Ati relax kutakuwa sawa. Ama nasoma kitaiko. So already hii yenye mjipimi na threesome na wanaume wawili una manage baby girl na vile wewe ni kadogo.
Shit. Magi.
Magi, Hii text ilijiandika.
The last one.
Caleb, surely. My best friend. Caleb. Magi.
Huo ni best yako.
Ni best yangu.
Kwani mabeshte hawana heshima aje saa hizi?
Caleb ni best yangu. Yaani ile siku last weekend bro, kwanza last weekend Saturday. Threesome. Umse mwingine ni nani? Who's the other guy?
Walikudrag ama ni kitu but ulikuwa willing?
Hapana, alikuwa ananipea shots hiyo day. Shots baby, kata shots. Mi ni kazi, mi ni kazini. So hiyo ndio ilikuwa intentions. Hiyo ndio ilikuwa intention. So Caleb, hii ni nini? Hii ni nini? Shika, shika simu yako. Hii ni nini?
Sikuwa nimeplan, sikuwa
Eh? Uko umeplan threesome, two guys. Huo mse mwingine nani? Pole, pole juu umeshikwa. Pole juu umeshikwa.
Sikuwa nimeplan kuenda hivi.
Guy.
Ni juu tulikuwa sherehe na unajua sherehe anything can happen.
Anything. Si wewe ndio ulitoa nguo?
But nilikuwa nimelewa pia mimi.
Si wewe ndio ulikuwa. Kwani mimi sikuwa nimeelewa, mbona mimi sikufanya kitu weird? Kwani ni mara yako ya kwanza kulewa?
Sikatai, si mara yangu ya kwanza, but pole,
Pole nini? Pole nini?
sikuwa nimeplan vitu hivi.
Bro, unajua Caleb ni best yangu, my best friend, my best friend.
Ni ule ulimuintroduce kwake.
Wali Magi. Hey, my best friend. Na ndo anda hiyo siku Caleb usiku yake alikuwa ananiuliza ati Magi atakuwa kwa hiyo sherehe. Namuuliza mbona una insist? Alikuwa ana insist, ana insist. Kumbe so hii ndio ilikuwa plan.
Haikuwa hivyo like.
So mama yani mi I'm not enough. Caleb.
Sijasema we you are not enough. It doesn't mean that you're not.
Lakini mbona unicheat na best yangu?
Haikuwa
Best friend that. Umecheat kwani hiyo ni nini?
Mkubwa, mi naweza kukuadvise uzuri yenu ni 5 months.
Umecheat.
Si amuishi pamoja.
Bro, unajua venye napenda huyu dem. Unajua venye napenda huyu dem.
Ah, vitu zingine mapenzi iko na limit. Hii ushajua ukweli, achana tuna yeye, hii hatusimkwesi.
5 months hata ijaenda sana. Hata ijaenda 5 months ushaanza kucheat. Na venye nakuanga loyal kwako.
Huyu ni wakugawa basi. Huyu
Wewe unajua venye madem ni madem wangapi unitaka? Lakini juu tu niko na wewe walai. Shit. So umeamua Caleb is the guy, si ndio? Caleb is the guy, si mimi.
Hapana. Si
Sami, mi ndo mjinga, mi ndo fala hapa juu. Niko hapo. Nimezima, yes, but niko hapo. Unadinywa kwa nyumba yenye niko.
Sasa wewe juu unateta hivi, hiyo sherehe yenye tulienda hiyo siku, hiyo sherehe tulienda hiyo siku, tulienda na wewe sherehe, si ndio? Ulikuwa pesa yenye nilitumia kuenda hiyo sherehe, unajua kwenye nilikuwa nimetoa ni wewe ulikuwa umenipatia. Yaani wewe chali yangu,
Kwani sherehe mlikuwa mnatoa do?
chali yangu fare, eh? Fare ya kuenda wewe ulikuwa umejipanga na fare yako, ulikuwa unashinda ukiniambia tuende sherehe. Wewe si ulikuwa umejipanga na pesa yako. Mimi Caleb alini invite na niye bado
Alikuinvite juu wewe ni dem yangu. So alikuinvite ndo akudinye with the other guy.
Hapana.
Who's the other guy? With the
Ni friend yangu.
friend yake.
Au ulikuwa hapo ukifanya uliblack the whole nini?
Ni nilizima bro. Na ni udem huyu.
Ndio sasa unaona pombe pia ni mbaya.
Huyu ndo alinipea hizo mashots.
Si unaona pombe vile ni mbaya.
Lakini si ulikuwa unakunywa juu unataka ama nilikuforce?
So ilikuwa intentional. Ilikuwa intentional.
Nilikuforce, sikukuforce.
Ilikuwa intentional.
Sikukuforce. I did not force you.
Ulikuwa kiasi kiasi ameweka, kiasi kiasi ameweka. Mimi nimeenda knockout.
Ungeniambia niache. Mi sikukuforce.
Niache aje na nakutrust.
Bro, hii hakuna haja, achana naye.
Lakini mbona unifanyie hivi surely?
Unaweza
My best friend Caleb.
hii achana naye, hata akikupatia reason itakusaidia. Wewe jua tu umesave.
Hii ni disrespect. Hiyo ni kwanza niko hapo. Niko hapo. Threesome. Threesome. Ulikuwa unaenjoy, si ndio?
Huyu akupendi, achana.
Ulikuwa una By the way, mbona nikuulize? Ungekuwa unanipenda ungekuwa unafanya hizo shit. Unipendi, si ndio?
Na wewe kama ungekuwa unanipenda singefika point yenye naweza fanya anything na mtu mwingine.
Huyu akupenda, acha kuargue na yeye.
Sasa ulikuwa unataka nifanye? Ulikuwa unataka nifanye nini ingine?
If you were man enough, singekuwa na reason ya kufanya anything weird with another person.
Na kukalia dem. Na kukalia dem. Kwani mnatakanga nini? What do you want? Yaani nimekupea time yangu, loyalty yangu.
Bro, ude makupendi, sikudanganyi.
Time, time na loyalty.
Acha kuargue na yeye.
Time na loyalty.
Akupendi.
Time gani hiyo kwanza?
Si kuna tu vitu una read tu mtu
Si mimi hushindaga
Time gani hiyo
akupendi.
na wewe.
kwanza? Kushinda na mimi.
Mi hata
Kushinda na mimi, hiyo ndio kitu unajitetea nayo saa hii.
na postpone vitu zangu za maana ndio tu nikuje nikae na wewe.
Ushinde na mimi, si ndo? Aya, Caleb ni mtu mwenye akiwa free, badala ya kushinda na wewe ati mnaenda sijui kumedi kejani, anakupeleka out, ananipeleka date, ananitreatingi vizuri kukushinda wewe.
Oh. So ni kitu imekuwa ikiendelea.
So that's not a reason enough.
Si ati ni hiyo siku. So ni kitu imekuwa ikiendelea, si ndio?
That's not a reason enough. Ah, ah, we hiyo si reason enough.
Sasa juu umenicheat na Caleb, unafikiria Caleb anakupenda?
Mkubwa, acha na huyu msichana akupendi.
Unafikiria anakupenda?
Hata kupatia hizo majibu akupendi.
Ah, kama angekuwa ananipenda angekuwa ananifanyia vitu zingine.
Ameita the other guy akudinye na unadhani anakupenda? Sijui kama utawahi mtu anakupenda kama mimi. Lakini ni sawa.
Nitapata, nitapata, nitapata.
Ni sawa. It's over. Mi na wewe. Mi na wewe it's over. Mi bro, huyu hata sijui anaenda wapi.
Acha iishe.
Hii si love.
Usinifuate mimi. Sawa?
Siwezi kufuata, acha mi nikakae na mtu mwenye anaweza ni treat kama big girl venye inafaa.
Kwani mi nakutreat aje? Nakutreat kama dogi? Nakutreat aje?
So wewe huoni makosa in anything.
Nakuchapanga, sikuchapi. I'm not violent. Me, I'm speaking to you nicely.
So you think not being violent, being kind, being generous, unafikiria hiyo ndio kitu pekee inaweza fanya relationship work?
Bro, acha na ude makupendi. Kubali, zingine kubali tu kama mtu akupendi. Unaargue na mtu wewe ni third lead.
Eh?
Hata hiyo message si inakuonyesha tu akupendi.
Unafikiria hizo ni vitu pekee zinafanyanga relationship work?
So ulikuwa unanitumia.
Sasa kama wewe unateta hivyo, when was the last time tumedate for how many months? 5 months. When was the last time? Watu unaweza kumbuka the last time ulinipeleka mahali ama ukaniletea just something small, something nice, ukaniambia, "Magi, shika hii nimekuletea, hata kama ni kidogo, it's out of love." Hujawahi. Yani we kazi yako ni kukuja. Either uniambie nikuje kejani kwako, nitoke hostel nikuje kwa nyumba yako. Saa zingine nimetumia fare yangu, nimekuja kwako kuspend time na wewe. Sasa mi hata nashangaa nani between me and you should be complaining. Nani anafaa kuwa na complain?
Unajisikiza Magi?
Nani anafaa kuwa na complain?
Unajisikiza? Do you have even sense? Venye unaongea hivyo.
Wewe kila saa mostly ni
Unajisikiza?
Bro,
kushinda pombe.
mimi naweza kukuadvise.
Yani wewe mwenyewe hata uchukulii maisha seriously.
Enda ujipime, acha na huyu msichana. Huyu ni mtu akupendi ama nikuambie na loudspeaker akupendi.
Bro.
Sasa wewe unataka kukuwa na
Akupendi.
Shukran, shukran sana wallahi.
mtu mwenye hata huwezi invest kwake. Yani it's like you want something for free.
Shukran sana. Ai, umenifungua macho.
Unataka kitu ya free.
Enda jijenge. But kama bado mnataka kupendana, kaeni pamoja.
Sasa ulikuwa unataka nifanye?
Sitaki kuharibia love yenu. Ni kama unampenda, kaeni pamoja, nyinyi mpendane.
Wapi? We, uende kwa Caleb wako.
When do you mean?
Acha niende. Naweza pata hata mtu mbetter kukuliko.
It's over. Usiwanipigia.
Nimeenda. Sasa ikucall.
Wanaume wengine wataendelea tu kugongewa tu. Hata ukiambiwa mtu akupendi, utaendelea tu kugongewa tu. Seems will see dust and finish last. Tupatie tu hiyo kitu.